Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: gharama ya kusafirisha bidhaa Afrika na namna teknolojia inavyoweza kurahisisha kazi hii. Baadaye, Japan yaahidi kuzalisha mara mbili mchele barani Afrika. Lini na namna gani tutakujuza. Kisha gharama isiyoonekana wazi inayosababisha au inayosababishwa na foleni za magari Afrika. Nini kifanyike? Jibu hivi punde. Tunakujia kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Usibanduke. Assalamu alaikum wa kaifal hal. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Wanakwetu waniita Zawadi Mudibo. Unaifahamu gharama ya kusafirisha vitu ndani ya Afrika na duniani? Haya basi, kampuni au makampuni mbalimbali ya kusafirisha yamekutana Kigali, Rwanda, kwa ajili ya mazungumzo ya namna ya kuboresha sekta hiyo inayokumbwa na changamoto kadhaa. Nchi 16 zisizo na bahari ya Afrika zinategemea zilizo nazo katika kupokea na kutuma mizigo. Asilimia 90 ya bidhaa zinazoondoka Afrika husafirishwa kwa namna hiyo. Hii inafanya gharama kuwa kubwa ndani na ya nchi hizo. Benki ya Maendeleo ya Afrika inasema kuna pengo kubwa la miundombinu ya kufanikisha biashara hii yenye thamani ya dola bilioni 150 Afrika. Lakini nani atafanikisha hili na ni nini kinachokipa kipaumbele iwapo nchi ina bara, reli ama bahari? Kufahamu zaidi naungana naye Kagure Wamunyu ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Kobo 360 Africa, kampuni inayounganisha makampuni mbalimbali yanayobeba mizigo. Shukran sana Wamunyu kwa kuungana nasi.
Asante.
Labda tuanze kwa kuangazia hilo swali. Barani Afrika kuna mataifa mengi ambayo yana mbinu tofauti za kusafirisha, lakini unapata kwamba kuna uegemezi mkubwa sana kwa barabara. Mbona?
Ni kwa sababu ya muundo msingi ama infrastructure. Ukiangalia katika bara la Afrika, barabara ndizo ambazo zimetengenezwa, lakini reli wakuta katika nchi nyingi ni reli moja tu. Na ukiangalia mizigo ikishafika kwenye rail depot, lazima iwafikie wateja ama mahali ambapo watu huishi. Kwa hivyo ni kumaanisha ni kwamba barabara ndizo zinazotumika.
Tuangazie swala la teknolojia. Ni vipi ambavyo teknolojia inavyoweza kutumika kuweza kupunguza gharama ya usafirishaji mizigo?
Teknolojia inawezesha kuwaleta ambao wanafanya kazi ya transport pamoja, ili kwamba kukiwa na mzigo sema Kenya na kuna mizigo mingine Uganda, ukisafirisha mzigo kutoka Kenya mpaka Uganda, waweze chukua mzigo mwingine kutoka Uganda ulete Kenya.
Naam.
Kwa hivyo jambo hili linafanya gharama ya uchukuzi ipunguke kwa sababu kunacho kitu ambacho tunaita reverse logistics. Teknolojia ndio husaidia.
Kwa hivyo unabeba mzigo, unafika kule unabeba mwingine. Wapo vijana wengi na watu wengi kwa mfano ambao wanataka kuweza kupata nafasi ya kuchuma katika sekta hii ya usafirishaji. Ni vipi ambavyo wanaweza kufanya hivyo?
Cha kwanza ni teknolojia. Fikiria vile ambavyo waweza tumia teknolojia ili kujijulisha na kujiendelesha. So kama vijana kujifunza teknolojia. Cha pili ni ya kwamba ukiwa na lori ambayo unayo, tumia teknolojia ama mbinu kama Kobo 360 kupata wenye cargo ama ambao tunaita cargo owners ili uweze kusafirisha mizigo ukatengeneza pesa zaidi.
Shukran sana Wamunyu kwa kuweza kutupa tathmini yako hiyo. Naam, kwa hivi sasa tupie macho taarifa nyinginezo zenye kutupa ngazi za kimataifa. Nigeria imepunguza ada yake ya visa kwa raia wa Marekani. Serikali imekubali kupunguza ada hiyo kutoka dola 180 hadi dola 150. Hatua hii inajiri masaa 24 tu baada ya serikali ya Marekani nayo kuongeza ada yake ya maombi ya visa kwa raia wa Nigeria. Japan imeahidi kulisaidia bara la Afrika kuzalisha mara mbili mchele wake ifikapo mwaka 2030. Hayo yamesemwa katika mkutano wa 7 wa Tokyo International Conference kuhusu maendeleo ya Afrika, ambapo mpango ni kulisaidia bara hili kuzalisha tani milioni 50 ndani ya miaka 11. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe amesema nchi hiyo itatumia teknolojia yake kufanikisha suala hili.
Zambia inakabiliana na janga kubwa la ukame ambalo halijatokea kwa zaidi ya miongo minne, likitajwa kusababisha mfumuko wa bei. Mfumuko huo umeongezeka mpaka asilimia 9.3 kutoka 8.8 mwezi Julai, ambapo umepita makadirio ya Benki Kuu ya asilimia 6 mpaka 8. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia hivi punde, gharama inayosababishwa na foleni Afrika na suluhisho yake. Msongamano wa magari, kelele na uchafuzi wa mazingira yamekuwa ni mambo ya kawaida kwa wakaaji wa Lagos. Utafiti wa kampuni ya ZipJet kutoka Uingereza wa mwaka 2017 umetaja raia wa Nigeria kama nambari ya tatu duniani na ya kwanza katika Afrika katika kugubikwa na msongo wa mawazo kutokana na misongamano jijini Lagos. Kwa nini? Wafanyikazi hupoteza zaidi ya masaa 30 kwenye msongamano kila wiki. Muungano wa wafanyabiashara jijini Lagos hutia hasara ambayo ni zaidi ya dola bilioni 30 kila mwaka. Nchini Misri, hasara ya msongamano wa magari Cairo inakisiwa kuwa ngapi? Dola bilioni 6.5 kwa mwaka, kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Dunia. Nchini Kenya, ripoti ya serikali ya mwaka 2016 ilihoji kuwa hasara ya msongamano wa magari huzidi dola milioni 200 kwa kila mwaka. Tanzania nako utafiti wa majuzi waonyesha kuwa hasara ya msongamano imeweza kuhujumu uchumi kwa zaidi ya dola milioni 180 kwa kila mwaka. Ni dhahiri kuwa msongamano wa magari barabarani, kando na kuzua msongo wa mawazo, husababisha hasara ya kiuchumi. Tulinena na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, Tanzania, kupata kauli zao.
Kwa mimi mjasiriamali, swala hili limeniathiri mimi kiuchumi binafsi kwa sababu kunakuwa kuna gharama kubwa katika kusafirisha huduma na bidhaa unayokuwa unaitoa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Sasa kushakuwa kuna ugumu katika zile njia ambazo ni za kawaida zinazotumiwa na Watanzania ambao ni wengi wenye kipato cha kati, inabidi mtu utafute njia nyingine ya ziada ili kumfanya mtu ambaye unampa huduma apate huduma kwa wakati. Sasa nakuja swala la kutumia usafiri wa mbadala kama bodaboda na vitu vingine kama hivyo.
Napata changamoto katika usafiri wakati nakuja kazini Masaki, unaona. Lakini hizo changamoto zinakuwa naweza nikatumia lisaa lizima au nusu saa, umeona eh? Najikuta emergency nyingine usafiri unasumbua, naamua nishuke nichukue pikipiki ili niwahi kazini.
Nadhani sasa hivi kutokana na mwendo kasi watu wanaenda kiurahisi, kama vile nitolee mfano Kimara nini, mtu sasa hivi tu muda kadhaa anakuambia nimeshafika. Before mtu alikuwa anakaa takriban masaa 3 kwenye daladala. Kwa hiyo mwendo kasi imesaidia sana.
Haya basi, akili kichwani. Japo msongamano wa magari umekuwa kero kubwa nchini Nigeria, hii haijavunja moyo wa wafanyabiashara wa chakula, kwani sasa wameamua kutumia usafiri wa bodaboda ili kukwepa msongamano wa magari. Mwanahabari wa BBC Olakunle Arthur Falai anatujuza.
Kusafirisha chochote mjini Lagos sio jambo rahisi. Hii ni kufuatia msongamano mkubwa wa magari ambao umekita mzizi mjini humo. Kwa wale walio katika biashara ya kuuza chakula, kupeleka chakula kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa muda ufaao ndiyo itakayokuhakikishia iwapo hapo kesho utapata tena biashara hiyo. Kwa sasa naelekea kukutana na mwanadada mfanyabiashara wa chakula. Habari.
Habari Kunle.
Nieleze changamoto unazopata wakati unapotaka kupeleka vyakula hasa mjini Lagos.
Oh, the only challenge.
Kitu cha muhimu sana ni usafiri. Wakati mwingine chakula kiko tayari, umekipakia vizuri, lakini usafiri unakuwa changamoto sana sababu ya hali mbaya ya barabara ama msongamano wa magari, kinachelewa. Kwa sababu ukiwa unapeleka chakula cha mchana na kisha kifike kuchelewa, upate waliokiagiza tayari washakula, haina maana hata kukipeleka kwa wakati huo.
And it gets there after lunch. It really makes no sense when they've gone downstairs or gone out to take something they don't even like, while your own delivery is coming later.
Uchumi ulivyoporomoka mwaka 2008, mji mkuu wa Uholanzi Amsterdam ulianza kuwahimiza raia wake kusanifu na kujenga nyumba zao wenyewe. Miaka 11 baadaye, je, sera hiyo imebadilisha ujenzi wa nyumba katika jiji hilo?
Amsterdam, mji wa watu zaidi ya 800,000 na wanaongezeka. Ulipokuwa na shida kujenga nyumba, mji ulihimiza wananchi kujisaidia wenyewe. Miaka michache tu iliyopita, hapa palikuwa na maghala tu hadi ardhi ilipouzwa kwa bei hafifu kwa wale wanaotaka kujenga wenyewe kama Thomas na Julie.
Ikiwa tutabeba jukumu hili, basi tunataka kufanya majaribio. Kwa hivyo hatujakusudia iwe nyumba za kawaida.
Inapendeza, lakini haikuwa jambo jepesi.
Tulihamia hapa miaka 3 iliyopita kabla nyumba kumalizika. Kwa hivyo hapakuwa na umeme wala maji wala choo.
Wakati wote marafiki wakituuliza nyumba inaendelea vipi?
Kabla ya uchumi kuporomoka, watu wachache wa Amsterdam wakijenga wenyewe. Sasa mji unahimiza hayo, unasema ni rahisi zaidi, mitindo ya nyumba inapendeza na mitaa inaunganisha jamii. Tangu mwaka 2011 vimeuzwa viwanja kujenga nyumba karibu 2,500. Asilimia 70 ya ardhi hii ni kwa watu kujenga wenyewe, na jiji linasema kila mtu anastahiki.
The funny thing is self-building is not for just one
Tofauti ya nyumba kama hizi ni kwamba sio kwa tabaka moja tu, ni kwa watu wa tabaka tofauti. Kwa hivyo unakuwa na watu matajiri sana. Kuna kisiwa kule, nafikiri bei ya chini kabisa ni euro milioni 1, lakini pia kuna ujenzi wa ushirika na kukodi kishirika.
Kununua nyumba tayari ni rahisi, kujenga mwenyewe ni kazi ngumu zaidi, lakini ni hatua muhimu inayowapa wananchi fursa ya kufinyanga nyumba zao wenyewe. Aisha Yahya, BBC.
Iwapo ilikupita, watafiti wamebaini fuvu la binadamu wa kale aliloishi zaidi ya miaka milioni 3.8 huko nchini Uhabeshi. Utafiti huo unatoa changamoto mpya kuhusu binadamu wa kale walivyokuwa wanaishi. Fuvu hilo liligunduliwa na Profesa Yohannes Haile Selassie katika eneo linaloitwa Mirodora katika kitongoji cha Mil. Ajuza wa kike mwenye umri wa miaka 98 mkoa wa Arusha, Tanzania, ambaye shamba lake lenye ekari 8 lilinyakuliwa na jamaa zake mnamo mwaka 1977, sasa atafidiwa milioni 519 pesa za Tanzania au zaidi ya dola 200,000 2025. Haya basi, mie naitwa Zawadi Mudibo. Shukran kwa kuungana nasi kwenye BBC Mitikasi Leo.